Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Said Chino alikuwepo hapa leo, na wakati tunazungumza naye akasema Class hataki turudiane naye. Class amegoma kurudiana naye, naombeni mnisaidie kumwambia mimi nataka turudiane naye. Kwako kweli umeomba pambano la marejeano na Said Chino na umekataa kweli, ama nini ambacho kinaendelea?
Said Chino nishampiga. Na nishakwambia mwanangu nishampiga, nishafuata mpenzi kwa sababu nishakupiga. Ukitaka kucheza na mimi tena, kwa sababu ana losi nyingi sana kale katengeneza katikati pale. Acheze afike hata nyota 2.5 au nyota 2.5 tu sasa afike 3, kwa sababu nitapa mtihani mkubwa. Kwa sababu bondia wa Bongo shafika nyota 2, wanaenda Ulaya kuchukua hela tena kuja anashuka. Kwa hiyo naambia atunze nyota zake, acheze na bondia, alipe madeni kwanza aliyopigwa pigwa pale juu pale. Afike hata nyota 2.5, mimi nitakubali kucheza naye kwa sababu nimecheza naye sasa hivi alikuwa nyota 1.5, kwa hiyo sijapata chochote. Sasa hivi kama mimi nimzidi kudrop kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo apande uzito, mimi napigana kuangalia mtu ana point. Mimi mtu yote Kitanzania yenye point ni kulaza na saini kumpiga, sio kupiga na saini kukupiga. Kwa sababu nakuonyesha kuona vizuri, nitakufanya mazoezi. Kwa Said Chino ajitahidi apandishe rekodi yake ifike juu. Ana losi nyingi sana, akapigwa sana. Mimi kuja kumalizia tena, yani kapigwa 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 mpaka atamanike. Kwa hiyo ajitahidi atengeneze rekodi yake ipande juu. Namkaribisha mimi kwa sababu niko mchezo wa ngumi ni kazi yangu, afu mimi niko kwa sababu ya kupigana. Anaongea ongea, hajaniomba, anaongea ongea tu kwa bwana nataka nirudie nirudie, lakini napata habari kama kwako wewe hivi. Lakini hajanifuata kwamba atasema nataka kurudia, lakini naambia mimi na mimi nawatuma nyie aliwatuma. Said Chino apandishe rekodi afike nyota 2.5, mimi napigana naye kivyovyote vile atavyotaka yeye. Ya, na hakika nampiga hata mara 10 mara 15, nampiga kila siku nikiona nampiga kipigo kile kile. Na sasa hivi hapa nikirudia naye, yani hatomaliza hata raundi ya 6 hatofika. Kwa sababu siku ile nilicheza naye kwa sababu kumuonyesha kwamba mimi Ibrahim Class ni nani, naweza kumchambua ninavyotaka mimi, naweza kumgeuza ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nikawa nampiga ninavyotaka mimi. Kwa sasa hivi nitampiga ninavyotaka mimi kwamba raundi ya 6 ya 5 hatofika.
Ibra,
Katika usiku
ukiachana na Chino, walioko juu ni Tony Rashid ambaye ana nyota 3.5, Fadhili Majia ana nyota 3, Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5. Wewe ukiwa nafasi ya 4 na wewe una nyota 2.5. Walioko juu yako ni nani ambaye unatamani kukutana naye?
Hapo sio kusema namtamani kwa sababu sisi yani kisheria tunapigana kwa uzito. Wote waliopo juu yangu mimi sio level, si yani sio uzito wangu. Kwa hiyo tunapigana kiuzito. Kwa hiyo uweze kulipuka tena namtaka mtu fulani, hapana. Kwa sababu uzito kama atafika uzito anaotaka mimi, uzito atanifuata kwenye uzito wangu, mimi kwa lazima kupigana naye.
tuweke sawa pambano la Jamali Kunoga ambalo lilimalizika kama anahisi hajatendewa haki, na hata wanaotazama kwenye TV kuna wengine wameona ameumia, lakini ushindi umeenda kwa mtu mwingine. Hii inakuwaje?
Anaweza kusema kwamba kitu kimoja kwamba sijajua kama hii alipata cutting ilikuwa ni ngumi au labda ni kichwa au labda akapata kwa mkono, kwa sababu ilikuwa ibidi iwe technical knockout. Technical knockout au la, ilikuwa ibidi ingekuwa draw. Kwa sababu ni raundi ya pili, hajavuka raundi ya tatu. Mtu akiumia kwenye raundi ya kwanza au ya pili, hajafika raundi ya tatu, kwa inabidi hapo iwe tunasema inakuwa ni draw, kwamba yani kwamba raundi sasa hazijaanza kuhesabia, sio yani sisi kwa hiyo, lakini kwa inabidi itoke technique kama ni ngumi inakuwa technical knockout. Lakini kama ni kichwa au nini inakuwa ni draw. Inabidi tolewe sare. Lakini sijajua hapa ilikuwa ni ngumi au labda ni kichwa, sijakijua ni kitu kama hicho.
Ibra, ukiachana na pambano la Kidunda, kulikuwa kuna pambano la Mfaume. Unadhani bondia Mfaume kilishindikana nini kupata KO?
Kwamba Mfaume kukutana na bondia mzuri, ni bondia ambaye ka train kuja kupigana. Na hata kama Mfaume alishtukizwa kwamba bondia ibidi apigane ni bondia ni mwingine na yeye kaja mwingine. Kwa hiyo kilichotokea kwamba kabadilishwa mpinzani ambaye ashaye kucheza naye. Na kama mnavyoona Watanzania wote wameona kwamba Mfaume bondia mara kwanza alicheza naye, watu wakaleta maneno maneno kwamba Mfaume kabebwa, akapewa ubingwa wa bure hivi na hivi, lakini unaona kabisa Mfaume kabadilisha mchezo leo, muonekana mchezo mzuri na kamkabili mpinzani wake na kampiga vizuri, na Watanzania wameona vizuri kwamba Mfaume kashinda vizuri bila maneno ya watu. Najua Tanzania hawanaga maneno maneno kwamba hivi, lakini mtu akishindwa wanasema akashindwa, akishinda wanasema akashinda. Lakini Mfaume kashinda, mpeni haki yake, akashinda vizuri.
Basi swali la mwisho, mapambano yote yalikuwa mazuri na yalikuwa bora, lakini pambano gani ambalo lilikuwa bora zaidi kwako kwenye usiku wa leo?
Na mapambano yote ni bora, sio kusema, lakini mapambano yote wamecheza vizuri, mabondia wamejitahidi, wametrain, wamefanya vizuri. Kwa hiyo mapambano yote kwangu mimi nimefurahi.
Lakini kuna moja ambalo linakuwa zuri zaidi kuliko mengine. Kwenye uzuri kuna moja ambayo inakuwa imezidi kidogo.
Yani hilo zidi kidogo sema naweza kusema la Selemani Kidunda ambao ni main card ambayo tuko na Tanzania kwa ujumla. Kama mmeona kapigana vizuri, Mpinzani kadondoka mara 4. Hiyo yani kwa itokee ibidi itokee knockout ya leo ya kwanza, kwa sababu yote yamepigana hamna knockout. Ilikuwa technical knockout, lakini knockout haijapatikana. Hiyo inaonyesha kwamba mabondia wetu walijipanga vizuri, wamefanya mazoezi ila kuonesha mashabiki zao kwamba kitu gani wanataka kukifanya. Kwa hiyo mchezo umekuwa mzuri, Watanzania wote wameona, hakuna mtu aliondoka na sonono, yani mambo yamekuwa vizuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.